Leaders from Ukambani have criticized President William Ruto over remarks he made in Western Kenya, which they say appeared to mock the death of former Prime Minister the late Raila Odinga. Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi condemned the comments as disrespectful and unbecoming of a head of state, accusing Ruto of hypocrisy and failing to deliver on development pledges. He warned that Kenyans will hold the president accountable at the 2027 polls.
Kwa fursa hii nimwombe na nimuulize Rais wa Jamhuri ya Kenya na kiongozi wa UDA na Kenya Kwanza watueleze nini hii haswa Rais wa Jamhuri ya Kenya anajua ambao wananchi wa Kenya hawajui, ama UDA inajua ambao wa Kenya hawajui, kwa sababu ameenda katika uliokuwa mkoa wa Magharibi na akasema ya kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanasumbua yeye, walikuwa wanaletea yeye kisirani, ambao walikuwa wanafanya maandamano wakibeba sufuria, wakiwekwa sufuria kwa kichwa, na tunajua aliye na saa hii wako wameenda. Tunataka tujue ni kina nani na anamaanisha nini, kwa sababu tunajua aliye kama Azimio aliyetuongoza kwa maandamano alikuwa mwenda zake Raila Odinga ambaye alikuwa kiongozi wetu. Sasa rais anamaanisha nini? Kwa sababu tulikuwa tunaona ni kama alikuwa anaomboleza, lakini kutokana na haya matamshi yake inaonyesha ni kama ni kusherekea. And this statement is worse a million times than what His Excellency Governor of Nyeri talked about.